Leo nikikuuliza mfano dokta, imetokea tu imekuja labda unatamani kurejea kwenye chama cha siasa, ungerejea wapi? Natamani kujua maoni yako, ni chama gani ambacho walau labda kinakuvutia namna ambavyo kinafanya mambo yake.
Mwanasiasa makini akishatoa kauli kwamba sitafanya jambo fulani, anaheshimu kauli yake kwa sababu ni kama kiapo. Tarehe 1 nilipotoa kauli kuwazungumzia Watanzania, kwa sababu nilikuwa nazungumza na Watanzania kupitia vile vyombo vya habari vilivyokuwepo, nilitoa kauli ambayo unaweza kusema ni kama ahadi, kama kiapo.
Ndio.
Kwa hiyo mwanasiasa makini anayetambua kwamba anaheshimu kauli zake hawezi kufikiria tena kwenda kwenye kitu ambacho alishasema sitafanya. Kwa mimi sina chama.
Chama gani kinakufurahisha namna ambavyo kinafanya mambo yake?
Inategemea katika jambo gani. Kuna jambo CCM inanifurahisha, kuna mambo Chadema inanifurahisha, kuna mambo kwa mfano hivi karibuni ACT imefanikiwa kwenda mahakamani sana, inanifurahisha katika swala hilo, na tumefanikiwa kufuta swala kama umeona kupitia ACT. Uamuzi wa mahakama juzi umefuta lile swala tulilopigia kelele mara nyingi ya watu kupita bila kupingwa.
Wagombea kupita bila kupingwa.
Na jambo hilo ni jambo ambalo tunapaswa kusifu. Kwa hiyo kwa mtu ambaye ni mwanasiasa makini, jambo jema likifanywa na yeyote, hata kama kwa wakati fulani alikuwa anapishana nao, hata kama kwa sababu moja nyingine hawapendi, anasahau yale ambayo hawapendi, anaungana nao katika kile ambacho ni kwa manufaa ya taifa.
Naam, okay.
Hiyo ni maturity ya politician.
The Bantu, saa 10 mpaka saa 12 jioni kila Jumatatu mpaka Ijumaa. Only on ST Bongo.